Mimi mwenyewe ndio huyu kipofu sioni. Wewe ndio mlemavu huwezi kutembea.
Amosi, ulemavu sio mwisho wa maisha yako. Mlemavu yaweza kufanya jambo lolote lile ambao ule mwenye sio mlemavu yafanya.
Nataka kukuuliza hivi, huku ndiko umepotelea, si ndio? Hebu toka nione hiki kipofu kiako.
Amos, wewe mzae, hii ni choo unaingia hivyo bila kubisha kwa gate? Mzae, nitakudunda. Ondoka hapa.
Ah, niondoke niende wapi wewe?
Ufanye poa bwana, ufanye poa. Watu kama hao unafaa kuwa handle vizuri.
Siwezi.
Ukitaka mambo yako yafanikiwe.
Fanikiwe, mimi nishafanikiwa mimi. Nataka nimfinye huyo Amos hadi atuambie hiyo siri aliachiwa na baba. Na kama tutaelewana itakuwa jambo ngumu mimi na wewe pia. I'm a bad boy.
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Mimi ni chizi.
Ah, kuna uhusiano kati ya
mi na Amos, imagine si ni mabeshte tu.
Yaani mimi nipande sukuma nikiuzanga, nikibeba, nikipeleka kwa soko. Lini ukitoka form 4 akili yako ikwambia ufanye sign language? Akili yako inafanya kazi vizuri? Kana hiki kipofu kyako. Na anajifanya mtu hapa, hata unaweza fikiria ni mtu ameketi chini.
Tulipatana na lawyer wa baba. Alikuwa amenunua shamba tatu na pia baba alikuwa na kampuni.
Yes, hiyo mali yote iko, lakini sasa hapo chini iliandikwa vizuri ikasemekana kuwa ye mwenyewe atajua kile kiwango ambacho kila mtu atamgawia.
Tununue magari Mercedes. Maprado. Tunagawa hapo, kila mtu nakuja. So ukienda pale mwambie mama yule kipofu ndo huyu.
Hello mom.
Haki mtoto wangu. Sasa ulienda ukanisahau. Kumbe Mungu anaweza bariki mtu. Lakini bado nasikia aibu nikimfikiria venye nilifanyia huyo mtoto. Na huyo mwanaume hawezi nisamehea kweli.